Karibu sana, na leo tutakwenda kuangalia jinsi ambavyo utaweza kusuluhisha tatizo la kulodi kwa mtandao kwa muda mrefu katika mfumo wa OTEAS, mfumo wa ajira kwa walimu. Tatizo hili huwa husababishwa na watu wengi ambao wanakuwa wana apply ajira, na tatizo hili hutokea zaidi mchana.
Kipindi cha.
Ukitaka kusuluhisha tatizo hili, kuna njia mbili ambazo unaweza ukazifanya katika kuomba ajira. Kabla kabisa au ukianza, hakikisha kifaa chako unachotumia kama ni simu au kama ni kompyuta, umefunga programu nyingine ambazo ulikuwa unazifanya. Mfano kama ulikuwa unasikiliza nyimbo, ulikuwa unacheza game na kufanya mambo mengine, hakikisha unafunga kila kitu. Ukishamaliza unachukua kifaa chako. Kwa njia ya kwanza, kama unatumia simu au unatumia kompyuta, ni wakati wa mchana. Ukishafunga kila kitu katika simu yako, unachukua simu au kompyuta, unafungua kivinjari chako. Kivinjari kinaweza kikawa ni Google Chrome au Opera Mini. Unaweza ukatumia yoyote, itakupeleka katika mfumo. Ukiingia katika mfumo wakati wa mchana itakuwa ina load sana. Sasa ili kuweza kuifanya au kufungua mfumo, hakikisha una refresh page kila wakati. Ninapomaanisha au ninaposema kurefresh page, unatakiwa page inapokuwa ina load una refresh, yani kama vile una restart kusearch kile ambacho ulikuwa unakifanya. Hiyo ni njia ya kwanza, kama unatumia simu, kama unatumia kompyuta. Na unapo refresh page unaweza uka refresh hata zaidi ya mara 10. Unaweza uka refresh mara ya kwanza, ya pili, mara ya tatu ikakubali. Hiyo ni njia ya kwanza kwa wakati wa mchana. Njia ya pili ni wakati wa usiku. Wakati wa usiku sana, kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Wakati huo unatakiwa uwe macho, usiwe umelala. Unachukua simu yako, unafungua mfumo kuanzia saa 6 mpaka saa 7 inaweza ikaleta tatizo, lakini inapofika saa 8 pale kidogo, ukiingia katika mfumo wa ajira unakuwa ni rahisi kufunguka, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawatumii mfumo. Au unaweza ukasubiri kipindi cha asubuhi sana, ambacho ni kuanzia saa 9 mpaka saa 9, namaanisha saa 9 ile ya usiku, saa 9 ya usiku mpaka mida ya saa 1 asubuhi. Wakati huo mfumo unakuwa hauna watu. Ukiingia tu ukiandika pale ajira.tamisemi.go.tz, ukifungua tu inakupeleka moja kwa moja kwenye dashboard na unaanza kujaza taarifa zako, au kama ulishajaza, ulisha upload, unaendelea kufanya mambo mengine. Lakini wakati mzuri zaidi ambao mfumo unakuwa uko free, unakuwa hauna watu wengi, ni kuanzia saa 9 mpaka saa 1 asubuhi. Zaidi ya hapo mfumo unakuwa una watu wengi. Na tatizo hili hutokea kwa sababu ni siku za mwanzoni, watu wengi huwa wanaomba ajira mwanzoni mwanzoni, ni watu wengi sana wanaotumia mfumo. Ili kuweza kuingia katika mfumo, kama huna linki nimekuwekea katika video hii, chini ya video hii katika sehemu ambayo inaitwa description. Utatouch ile expand button, chini yake utakutana na linki. Asanteni.